Bigi chafu, chafu, chafu bana, safishe bana.
Hamwezi mkatoroka pamoja na bigi wenu.
Nisaidie.
Brian, harakisha washike kama jinsi ambavyo nimekufundisha. Mjinga ndio waspendi. Brian, natumai unafanya kazi mzuri. Mtoto usijali, kwa sababu ulinzi wa kutosha upo. Brian, harakisha.
Dogo dogo bana, tulia, unasikia?
Dada, dada,
Tulia.
Brian, wasikutishie, nimekupatia nguvu.
dada, nini, dada.
Mtafanya nini? Mtafanya tulia man, tulia.
Brian, ukilemewa nitakupatia adhabu kali Brian.
Unadhani mimi ni tulia, tulia.
Tulia.
Sikia.
Tulia, kaa hapo,
Ukilemewa Brian, nitakuadhibu.
Tulia niwaambie, tulia.
kaa hapo.
Unajua adhabu yangu ni gani Brian?
Kaa hapo.
We bro, nikisimama hapa nitawamaliza.
Tulia hapo. Tulia hapo.
Mimi nitawamada bro.
Tulia. Tulia hapo.
Brian, hakuna cha kutulia. Nikiweka huyo mtoto chini, nyinyi wote mtakufa. Na wasizungumzi.
Kaka chini.
Brian,
Tulia.
hayo ni mazoezi nakupatia.
Tulia.
Nakupa mazoezi Brian.
Tulia man, tulia, tulia.
Tulia. Tulia.
Nitawamaliza, nawaambia nikiamka hapa nawamaliza. Siwadanganye.
Hatukutambui.
Nawamaliza. Tulia.
Tumemada wengi wewe nani?
Nikiamka hapa nawamaliza. Sikia, nikiamka hapa
Brian, hauna muda wa
Nini?
nawamaliza.
kuzungumza.
Tulia.
Harakisha, haraka.
Tulia.
Pambana na majambazi kabla sijaingia kufanya kazi
Tulia. Tulia.
Tulia.
hiyo.
Mabro, sikia niwaambie. Hamunijui niwajue. Siwajui, si ndio?
Tulia.
Nikiamka hapa hatujuani. Unasikia?
Acha niangalie kando kijana. Pambana na hiyo kazi. Mimi wasing'ang'ani na viwete, hawa ni viwete kwangu. Nataka Brian, hayo yawe ni mazoezi yake ya leo.
Tulia.
Brian afanye mazoezi ili arudi sawa kwa kazi hii.
Jana huyu. Unajua na mkali. Tumemada wengi.
Sawa, tulia.
Tunafika kwa kwanza.
Natumai mtoto uko salama.
Niwaambie leo, leo. Leo mtoke hapa. Leo, leo mtoke hapa.
Uko salama? Usiwe na wasiwasi. Kazi hii tumeifanya kwa muda mwingi zaidi ya
Leo mtoke hapa mabro. Unasikia? Leo mtoke hapa. Nimejifanya majani.
Ngoja sasa nikuonyeshe nini?
kutosha.
Nini?
Mtoki.
Nini?
Hapa mtoki.
Najua ndo kwa maana tunaitwa.
Sikia. Ndani mwenyewe na mimi mtoto.
Subiri hapa.
Mtoto. Sikia. Ndani mwenyewe na mimi mtoto.
Saidie Brian kazi.
Ili waue. Tulia. Kaa chini. Kaa chini.
Brian, pambana nao.
Bro, kaa chini. Kuja hapa.
Pambana nao Brian.
Kuja. Makaa. Kaa hapa.
Kazi ya ushenzi hiyo. Brian anakupatia kazi, unalemewa kwa nini? Usikuje bila hao. Nilikuwa nadhania wewe ni shupavu, lakini nadhania unahitaji mazoezi zaidi. Lakini unajaribu. No, usikuje bila hao hapa.
Nimeshindwa. Samahani, nimeshindwa.
Umeshindwa. Naona unahitaji kichapo kadhaa kwa sababu ya ujinga.
Hapana, nisamehe. Ni venye walikuwa wawili, naomba unisamehe. Kwa leo nisamehe.
Nielezee kwa nini nikusamehe.
Nisamehe, sijaweza kuwaua.
Nipe sababu.
Nisamehe kiumbe cha Mwenyezi Mungu, sitarudia. Nitahakikisha nawamaliza. Nitawatafuta penye wameenda, lazima niwamalize. Na kuahidi.
Hebu mchukue mtoto kwanza. Mbebe.
Bibi kaa, kaa.
Sababu ya usalama wa mtoto Brian.
Bebe, lakini umefanya kazi mzuri. Umefanya kazi mzuri.
Sawa kiumbe cha Mwenyezi Mungu, nashukuru pia.
Naona uko sawa, mweke mtoto chini. Kazi ipo.
Hey baby, umetoka wapi?
Brian, sababu yangu ya kukuleta hapa, naona upo salama zaidi kwa kazi kama mwanajeshi, lakini kuna kitu ambacho unapaswa ujue.
Kipi kiumbe cha Mwenyezi Mungu?
Mkalisho wa mtoto chini haraka, angalau, kwa sababu hapa wale magaidi wako na uwezo wa kutumia risasi na wanaweza wakawaangamiza nyie. Brian,
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Naomba unisamehe kabisa. Naomba unisamehe.
najua umechoka ndio.
Naomba unisamehe kwa kazi yenyewe.
Najua umechoka ndio. Najua una maumivu ndio. Lakini kuna vita. Unafahamu hilo? Kuna vita kwa sababu maisha yenu yamo hatarini.
Ndio nafahamu.
Na mnahitaji mfuate kile ambacho Mtume Mwenyezi Mungu anawaambia pamoja na mteule.
Na sawa kiumbe cha Mwenyezi Mungu, mimi nimekuelewa.
Usalama wenu haupo. Natumai umeona jinsi ambavyo mliweza kuvamiwa.
Ndio niliona.
Hiyo ni ishara ya kuwa hampo salama. Je, unajihisi vipi katika mguu wako wa kulia?
Mguno. Sasa hivi unawasha. Wamekuja wakapindusha tena unawasha. Nasikia kama damu zinatoka lakini
Na furaha zaidi kwa sababu maumivu hayo ndiyo yanakufanya uwe mwanaume.
kiumbe cha Mwenyezi Mungu, hii ni uchungu.
Vumilia huo uchungu, sababu kazi hii uliambiwa lazima ujitolee kwa hali na mali, kwa kifo na mauti ya uhai. Ndio kazi yako.
Ni wajinga tena mmerudi. Tena mmerudi. Wewe tena umerudi. Kaa chini. Kama kulia. Achana mtoto, shiko, achana mtoto. Kaa chini. Kaa chini sasa. Nikaa nimebembelezana na nyinyi sasa. Nikaa tumebembelezana na nyinyi. Tumebembelezana na nyinyi. Si ndio? Tumebembelezana na nyinyi, si ndio? Eh? Tulia, tulia.
Brian, fanya kazi hiyo kwa haraka.
Tulia. Tulia. Tulia sawa.
Kwa mtoto wewe.
Kwa mtoto.
Huyu mtoto hamwezi mkamkaribia.
Tulia.
Na ni onyo.
Brian, usiniangushe, Brian, usiniangushe.
Onyo gani? Mimi sipewangi onyo. Sipewangi onyo, unasikia?
Brian, usiniangushe.
Sipewangi onyo mimi. Sipewangi onyo. Unasikia? Sipewangi onyo na watoto. Nasikia?
Brian, unaweza fanya kazi hiyo haraka.
Nasikia? Sipewangi onyo na watoto mimi.
Mtoto kaa vizuri.
Yo, mimi sipewangi onyo na watoto. Nasikia? Bro.
Unajaribu kupambana na mimi kijana. Unajua.
Tulia. Tulia. Sawa. Unajua unajifanya gaidi, si ndio? Tulia. Unajua wewe. Unajifanya kitu. Kaa chini. Kaa chini. Tulia. Kaa chini. Tulia. Nasikia. Tulia. Toka toka toka. Nasikia, sawa. La. Nasikia.
Mimi ni mwanachali.
Nakuua. Nasikia.
Na mtajua mimi ni sawa.
Niungane kwa mikono yangu. Niungane kwa mikono yangu. Eh. Nataka kufanya hivi. Hapo toki. Hapo toki. Nasikia? Hapo toki. Fanya mjanja, si ndio? Sikia nikwambie. Sawa. Umesikia? Nakupatia onyo na uende. Enda uambie Bigi. Sikia nikwambie. Enda uambie Bigi.
Usiwe na wasiwasi mtoto.
Akuja nitafute, sawa? Toka, potea.
Usiwe na wasiwasi.
Safisha. Safisha bro. Safisha umbwa hii.
Brian kuadhibu.
Unahitaji kichapo.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, huyo niachie.
Brian, unahitaji kichapo, sivyo?
Mimi kwa sasa hivi sihitaji kichapo. Ila nipe muda nipeleke mtoto nyumbani. Namrudia. Na lazima nitakuletea vichwa vyao.
Umesema kitu cha maana zaidi. Mtoto huyu hayuko salama mahali hapa.
Na kuapia kiumbe cha Mwenyezi Mungu nakuletea kichwa.
Brian, subiri kwanza kwa sababu nahisi hali hatari. Wacha kwanza. Kuna wale majambazi ambao wamebeba silaha kali zaidi. Subiri kidogo kwanza niangalie usalama wako. Brian, usalama hupo wa kutosha. Subiri. Na wale watoto wako vipi kwanza? Kwa sababu huyu ukiona amechukuliwa kwa wepesi hivyo ni kumaanisha mko salama, na itabidi mfanye kile ambacho nawaambia.
Sawa, mimi nitahakikisha kuna usalama huko nyumbani. Hiyo nakuhakikishia.
Unajua nyinyi huwa mnaambiwa, mnadhani kila kitu ni mzaa, lakini si mzaa hata kidogo. Subiri niangalie, kwa sababu nahisi hali hatari.
Huko kuna usalama penye umetoka.
Usalama, subiri nikupe majibu hivi sasa. Brian, ukitoka hapo na kufunza kazi ya kuwa mwanaume pia utakavyo, lakini lazima uwe mwanaume Brian. Najua umekuwa off kwa muda mwingi, lakini sasa utajua kazi imeanza hivi rasmi. Kwa hivyo unabudi kuvumilia.
Nimetoka, nipeleke nyumbani nipumzike.
Nafurahi zaidi jinsi ambavyo unachoka, ili ujue hakukwangi kurahisi.
Wapi ndo kuna usalama kiumbe cha Mwenyezi Mungu?
Twende hivi Brian, usiende haraka, usikuje ukavamiwa hapo.